Dakika ikiwa ni 40, jicho letu tayari limeshaweza kutia nanga. Niko naye JK wa pili, lakini pia shangazi Joyce mtoto wa Amka, bila kusahau mwalimu mkongwe Nyamiti Alphonse Nyamiti. Karibuni sana katika jicho letu siku ya leo. Kama tulivyolitangaza kwenu, tunazungumzia masuala yote ya vijana, kwamba matumizi ya mitandao ya kijamii yana tija gani kwa maendeleo ya vijana wa leo. JK wa pili, tupitishe kwa kinaga ubaga kuhusiana na kwa vijana hii na mitandao ya kijamii.
Nashukuru sana Luiza. Tukiwa tunazungumzia tija ya mitandao ya kijamii kwa maendeleo ya vijana nchini Tanzania, ni vizuri pia tukaanza na kujua maana au dhana ya mitandao ya kijamii ili kila mtu aweze kuelewa sasa tunapokwenda kuzungumzia kwenye tija hiyo mitandao ya kijamii ni ipi.
Yeah. Yeah.
Mi sio mzuri sana kwenye Kiswahili na nadhani pia nitakuwa nilifeli.
Yeah.
Na tunapozungumzia mitandao ya kijamii, maana yake ni platform. Sasa platform kwa Kiswahili sijui ni nini? Ni daraja eh?
Yeah.
Ehe, sawa. Platform inayotoa fursa ya mtu au mtumiaji mwenyewe kuweza kupata, kutoa, lakini pia kusambaza taarifa mbalimbali kwa urahisi zaidi. Kwa mfano sisi tutumie mfano, sisi kama wanahabari tumekuwa tukitumia sana mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa.
Yeah.
Though sasa tutakwenda kwa sababu tunazungumza tija hii mitandao ya kijamii, maana yake kuna positive na negative katika matumizi ya vijana. Maana kwamba hata wanahabari hasa kwenye mitandao ya kijamii ambayo vyombo vya ambavyo vimeibuka sasa hivi YouTube, Instagram, kuna watu wamekuwa wakisambaza taarifa ambazo sio sahihi.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu hawana elimu ya mitandao ipi au ni platform ipi tuitumie katika kuhabarisha watu kitu ambacho ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu tuna fake news au fake account, lakini pia tuna original account, kwa maana kwamba ni account husika muhusika, au kuna account ambazo watu wengine wanazitumia kwa ajili ya kupotosha.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa tukiwa tumeshamaliza kwenye dhana ya mitandao ya kijamii, ni vizuri pia tukajua kwa tafiti au takwimu zinaonyesha watumiaji wa mitandao ya kijamii ni wangapi. Kwa mfano hapa tuna Facebook
Yeah.
ina watumiaji zaidi ya milioni 2. YouTube ina watumiaji zaidi ya milioni 1.5 au milioni 1.5.
Yeah.
Lakini Instagram ina watumiaji zaidi ya milioni 1. Twitter ina watumiaji zaidi ya milioni 335, lakini Snapchat ina watumiaji zaidi ya milioni 188. Nikutaja tu kwa uchache, ziko nyingi sana
Yeah.
Labda pengine hizo kwamba hizo takwimu ni za hapa nchini ama zinakwaje?
za watumiaji. Unajua, unapozungumza watumiaji wa mitandao ya kijamii ni worldwide.
Ni wote
Yeah.
Maana kwamba sasa unapoposti kitu, hawa ndo watu ambao wanaweza ka-consume wakakiona,
kinaenda
Na ndicho hicho ambacho
worldwide.
wakashare.
nilitaka pia kwamba msikilizaji afahamu, kwa
Yeah.
Aha, sawa.
sababu kuna mwingine anaweza akahisi kwamba
Ya kwamba
Yeah.
tunazungumzia hili kwamba
Tanzania
wakati wa
watumiaji
tu Yeah.
Tanzania tu wenyewe tuko milioni 60
milioni 60.
Mm.
kwa estimation, kwa sababu kwa sensa 2012 ni milioni 45. Kwa hiyo manake kama ulivyouliza ni swali zuri, ni kwamba tunapoweka kitu kwenye mitandao ya kijamii ni dunia nzima, kila mtu anaweza kaona.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Sasa nadhani pia mimi kabla sijaenda kwenye tija ya hii mitandao ya kijamii, iko nyingi sana faida, kwa maana kwamba faida ya utandawazi au faida ya mitandao ya kijamii, ni vizuri pia tukajikita kwenye changamoto au hasara ambazo zimekuwa zikitokea, lakini pia tukiwa tunajua kwamba kuna kitu kinaitwa Cyber Crime Act, makosa ya mitandao ya kijamii ya mwaka 2015 ambayo tumekuwa tukiona kuna watu wamekuwa wakipelekwa mahakamani na wakishtakiwa.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna mtu mmoja wakati nafundisha chuoni akauliza, hivi mwalimu, hii cyber crime ipo?
Yeah.
Mbona watu wana post tu picha za uchi na nini? Nikasema ipo, na ukitaka kujua kama ipo, testi uandike labda waraka ukiwa unazungumzia mwenye mamlaka au walioko kwenye mamlaka, ndio utajua aidha ipo au haipo.
Weka wewe. Mm. Yeah.
Tukiwa na mifano mizuri ya kina Abdul Nondo, nadhani tunamkumbuka, alikuwa ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam ambaye alijikuta yuko Iringa kipindi kile cha Paul Makonda.
Yeah. Yeah.
Ni kwa nini?
Akasema ametekwa.
Kwa sababu alitekwa.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatumia mitandao ya kijamii katika kuzungumza katika negativity kwa viongozi. Kwa hiyo cyber crime ipo, ambayo tunasema ni sheria ambayo inadili na makosa ya mitandao ya kijamii.
Mm.
Lakini sasa tukiwa tumejikita katika hasara, za mitandao ya kijamii hatumaanishi kwamba hakuna faida.
Mm.
Huko kwenye faida ndio tutakuja tutumie muda mwingi sana.
Yeah.
Hasara ziko nyingi sana. Miongoni mwa hizo hasara ni kupoteza muda. Yaani hata hapa tulipo tuko studio, lakini unaweza kukuta kuna mtu ametumia zaidi ya nusu saa kwa ajili ya kuangalia kwenye Instagram kuna nini, kwenye Twitter kuna nini.
Yeah. Kwenye Twitter, Facebook, WhatsApp.
Na watu wengi tumekuwa pia tukidelay makazini kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Lakini unaweza kukuta hata hakuna faida yoyote ambayo unaipata, lakini unajikuta tu unaangalia Instagram kuna nini, YouTube kuna nini, lakini Facebook kuna nini, unajikuta umetumia zaidi ya lisaa au zaidi ya nusu saa.
Yeah. Yeah.
Hata wale ambao tunakwenda labda mahospitalini au sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata huduma, tumekuwa tukikuta wale wanaopaswa kutuhudumia wahudumu wanapoteza muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Wahudumu.
Mwisho wa siku unakuta watu wanalalamika, mwisho wa siku na watu mpaka wamefukuzwa kazi kwa sababu utendaji kazi wake umekuwa ni hafifu kutokana kwamba amekuwa akipoteza muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ya mitandao. Lakini pia tusiseme tu maofisini, pengine kwenye familia ukuta mama wa familia ameweka maharage pale, yuko kwenye mitandao ya kijamii
Ipo. Ipo pia.
Hata ndoa zimevunjika kwa sababu siku hizi unakuta mtu mpaka saa 8 anachati.
kwa sababu ya mitandao ya kijamii.
Sasa unashtuka kama baba familia, unashangaa mama yuko tu
Mme kalala hapo.
Shida ni
aidha ana record voice note zile saa 8 usiku.
Unasikia hey, leo kaposti nani?
Sawa, mimi nilitaka nizungumzie kidogo kwenye kama mada ambavyo inasema tunaangalia zile tija
Ndio tija.
Yeah.
kwa maana ya athari ama matokeo ambayo yanatokana na mitandao ya kijamii, kwamba wakati mwingine tulivyoanza kuzungumza kuna kitu Joshua umekizungumza kuhusiana na swala zima la makosa ya kimtandao.
Sawa, sawa.
Mimi nataka nianzie hapo ili baadaye turudi huku kwamba pengine moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kufanya hata hizi faida za mitandao zisiwepo, yani ni pamoja na wasimamizi, yani wenye mamlaka ya kusimamia sheria za mitandao, yani za matumizi ya mitandao.
Sawa. Yeah.
Hawa ndio mimi naweza nikapeleka lawama yangu kubwa, ni kwa sababu tunakuja kuona tukiangalia madhara mengi au madhara mengi ambayo yanatokana na mitandao ya kijamii
Sawa, sawa.
Yeah.
kuwa na matokeo ambayo ni hasi, sawa?
Hasi.
Kwa sababu ile mitandao sheria haisimamiwi vizuri. Ndio maana tumekuta kwamba tuna wimbi kubwa la watu wengi sana ambalo unakuta kwamba anaingia kwenye mitandao ya kijamii pasipokuwa na faida.
Yeah.
Kwa sababu ya nini? Maana yake yale anayoyakuta mitandaoni hayajadhibitiwa.
Yeah.
Sio, unanielewa eh?
Yeah, ndio.
Lakini pia yeye mwenyewe anaamua kuungana nayo. Sawa? Kwamba anaamua kuiga na kufanya, na mwisho wa siku kama swali ulilosema aliyekuuliza mwanafunzi alikuwa yuko sawa. Sawa, kwa sababu tunaona, yani kimsingi tunaona mtu amejiposti utupu, amefanya nini, mambo ambayo yanaendelea, lakini mwisho wa siku hatujaona hatua stahiki ambazo zinachukuliwa.
Hakuna, ya, ni kweli. Mtu
Yeah.
Sawa?
anabaki tu uko vile vile.
Anabaki huko vile vile. Matumizi ya kuna kitu nataka kusema Luiza, eh?
Yeah. Miongoni mwa faida za mitandao ya kijamii, ya kwanza ni kupata habari, lakini pia kuwasiliana na makampuni, lakini pia kutafuta mwenza, ipo hii,
Hata kufanya biashara pia.
kutafuta mwenza, kutafuta ajira, kupata marafiki wapya, lakini kuuliza wataalamu na ushauri wake.
Sawa.
Mitandao ya kijamii ndio moja ya faida hizo.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuendelee.
Yaani kwenye faida huku penyewe tuseme kwamba hapana shida sana. Tunataka tuangalie sasa madhara, yani negative effect ambazo
Ya madhara.
Yeah.
zinatokana na mitandao. Faida ni kama hizo ulizosema, lakini ni watu wachache sana ambao wanatumia muda mwingi kuweza kutafuta faida kama hizo,
Ya, ni kweli.
Yeah.
kwamba labda kuna shida, mtu anaumwa, kugugo kujua hiki ni kipi.
Yeah. Utafanyaje?
Lakini turudi kwenye issue ambayo tunazungumzia habari ya madhara. Sasa ni nani alaumiwe? Ndio maana mimi nikasema nimeanza kuwalaumu wenye mamlaka, tukianza na TCRA wenyewe na wasimamizi wa sheria za mitandaoni.
TCRA, yeah.
Leo hii tumeona kumekuwa na fake story news.
Fake news, ya, ndio.
Sawa? Unakuta labda unaweza ukasikia mtu anasema waziri mkuu amejiuzuru, lakini hakuna mtu anayefuatiliwa.
Juzi tarehe 7 ilipostiwa bwana.
Sio, unanielewa eh?
waandishi makanjanja wamekuwa wengi.
Sawa, Huyo aliyeichukua na kuiposti ile taarifa
Juzi ya mwandishi wa habari mtangazaji wa Clouds, kuna taarifa zilivuja
Yeah.
Yamina Minali.
kwamba Yamina Arie, Mwisho wa siku mtu mnatumia yani nguvu kubwa sana kuanza ku clear doubt, sio kweli, sio mimi na nini, kwamba kuna watu lakini wana platform
Kaonekana na ameshoot video tu.
Sawa.
wamesambaza ile nani, lakini hakuna kinachotolewa kwamba jamani huyu mtu la tumemfungia, lakini sio kumfungia tu, kuweka ndani kama sheria inavyosema.
Yeah. Yeah.
Maana sheria inajinasibu kabisa kwamba mtu ambaye ataonekana kuna fine milioni 5 atawekwa ndani au vyote kwa pamoja, lakini huwa hatuoni.
Ndio.
Mwisho wa siku anaendelea.
Lakini pia pengine tuseme kwamba hii imetokea mara nyingi sana. Tulikuwa na yule dada yule nani yule I think Ambaluti ilitokea akawa ameingia ndani, lakini pia baadaye ikaonekana ametoka nje.
Ambaru.
Pengine hatuwezi kuangalia kwamba kutokana na sheria yetu ilivyo, Watu wanakuwa wanachukulia poa, wanasema kumbe pengine
Tena cha ajabu alidhaminiwa na pasta.
Yeah.
Tunarudi pale pale kwenye miti kwamba shida inaanzia kwa wenye mamlaka.
Wenye mamlaka.
Sawa? Kwa sababu kama wangelichukua kwa uzito zaidi, wakaamua kulisimamia, haya yote angekuwa hayatokei, kwa sababu mtu angekuwa na hofu, kwa sababu nikifanya hivi kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika mtandaoni.
Yeah, sema nikifanya hivi nitaingia. Anakuwa na ule mfano kwamba fulani alifanya hivi, hapa sasa hivi yuko ndani.
Mpaka sasa hivi yuko ndani au alitoa faini kiasi fulani.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo pia ingesaidia kupungua kwa haya matatizo au makosa ya kimitandao.
Matukio.
Sawa?
Alichokuwa anakizungumza Nyamiti, tuingie katika realities au katika uhalisia wenyewe kwamba 2016 ilitungwa sheria ya huduma ya vyombo vya habari, Media Service Act ya mwaka 2016. Rais Magufuli hayati akaisaini, kwa maana kwamba sasa ile sheria ilitakiwa ianze kutumika. Baadaye wakajitokeza wadau wa vyombo vya habari na kwenda kusema kwamba hapana, sheria hii ina mapungufu, tunaomba tupate muda, hasa kwenye vipengele kwamba nani awe mwandishi wa habari, maana ilikuwa inasema degree.
Yeah.
Baadaye wakajaribu kuendana na mchakato, wakasema at least basi tuanze na diploma na kuendelea. Kwa ikawa imetokea kwamba tunatoa gracing period ya miaka 5.
Yeah.
Baadaye akaongeza mwaka mmoja, kwa maana kwamba 2022 ianze kutumika. The same kwenye hii media hii nini, cyber crime.
Cybercrime.
Cyber crime ilikuwa ianze kutumika. Kwa maana kwamba kuna kipindi mnaona kwamba mitandao, vyombo vya zile YouTube walianza kuweka restriction au sheria kwamba hakuna mtu ambaye ataruhusiwa kuendesha YouTube mpaka amesajili.
Yeah, ana leseni.
Ukiangalia kwenye ule mkeka wa vigezo ukitaka kusajili na kuonesha kwamba lazima uwe na watu ambao ni wataalamu wasiozidi watatu wenye tasnia ambao mpaka utaupload na cheti, utakwenda kusajili BRELA, lakini pia utaenda kwenye leseni ya biashara, kwa maana kwamba upewe license ambayo utalipia zaidi ya milioni 1 ili uweze kufanya uweze kuendesha.
Wenye tasnia.
Na ile unapofungua na kwambia chombo chako lazima utaje, aidha kitakuwa ni cha nani ya habari za kisiasa au burudani, yaani unajinasibu kwamba unakwenda kwenye nani gani. Lakini kafikia hatua baada ya hii sheria ya Media Service Act kushinda kuwa na mashiko, akasema kwamba basi turuhusu pia vyombo vya habari vya mitandao iendelee kufanya kazi mpaka hapo ambapo tutakuja kuanza upya mwaka 2022 kwamba ndo tutaanza kuzuia. Lakini mpaka sisi tunaona hilo changamoto bado inaendelea. Watu wanaendelea. Hata leo nikisema nafungua YouTube account, nafungua naweza nikaweka content yote, hakuna chochote ambacho kinatokea. Kwa bado tuko na mamlaka husika, TCRA, waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Nape, bado tunazungumza, jamani, kuna changamoto kubwa sana, ndoa za watu zimevunjika, utapeli umekuwa ni mwingi, content za ajabu
Yeah.
Mitandaoni.
Na mitandao pia imesaidia sana katika swala zima la umaskini.
zimekuwa ni nyingi sana.
Yaani nini inamaanisha? Unajua tuko kwenye wimbi la vijana ambao tunaweza kusema kwamba ni ulimbukeni,
Sawa.
Yeah.
sometimes inatokea. Yaani unaweza ukakutana na kijana anamiliki simu labda ya 300,000, smartphone, sawa?
500,000.
Lakini fuatilia ni kitu gani anachokifanya. Wakati huo ana simu ya smartphone ya 300,000, anakuambia brother, sina mtaji, sina ajira.
Yeah.
Umeshanielewa eh?
Yeah.
Unakuta wakati huo kama ana simu ya smartphone atapambana kivyovyote awezavyo walau apate hela ya bando ili kusudi aweze kuingia kule aone nini ambacho kimeendelea. Yaani pengine naweza kusema kwamba ni upuuzi upi ambao watu wameuposti, sawa?
Ndio.
Anakwenda kutizama kwenye upuuzi, sawa?
Na kweli kama ulivyozungumza ni kwenye upuuzi.
Ehe.
Yaani haangalii vitu ambavyo vina faida.
Unaenda kwenye Snap.
Uwezi ukakuta anaangalia kwamba nafasi za masomo za chuo fulani
Ndio. Huwezi.
Eh.
zimetolewa, napata vipi ajira, naweza vipi kujiajiri, anaangalia labda pengine masomo ya ujasiriamali, lakini kwenye upuuzi ndiko
Eh.
Ndo yeah.
anakokimbilia, kwenye watu waliko posti utupu.
Eh.
Kwa hiyo hii inatutengenezea umaskini. Kuna msanii mmoja Kala Jeremiah, kuna wimbo mmoja aliimba akasema, uza smartphone fuga kuku wa kisasa, sawa?
Fuga kuku. Sawa.
Kabisa.
Wazo zuri kabisa.
Kwa sababu smartphone ina
Ni
Ina
300,000
hasara.
300,000.
mtaji.
ni mtaji.
Ni mtaji.
Lakini tunakutana na vijana bado anasema sina mtaji, ana simu.
Anakuambia sina mtaji. Mbavu kabisa hiyo.
Tena na hiyo 300,000
Kwa mwisho wa siku, sawa,
Yeah.
umezungumzia tu kwa kiwango, yani kwa kiwango cha chini.
Watu wanaenda
cha chini.
Kuna watu wanamiliki mpaka iPhone.
mpaka iPhone 1 point something.
Lakini muulize anaishi wapi, unakuta ghetto.
Muuliza na nini?
Nyumbani, nyumbani.
Yaani ndo hao mkikutana pale anakuambia naomba ni hotspot.
Geto la rafiki yake. Yeah.
Sawa.
Lakini hiyo pia, hiyo ya mitandao ya kijamii.
Naomba ni hotspot, maana yake sasa anakumalizia na banda ambalo ndio huko lazima tuna ndio mitandao ya kijamii.
Joshua, mbona unaenda mbali sana kwenye hotspot huko?
Anakuomba ashare bando.
Yaani anakuambia ni hotspot alafu ameingia YouTube, ameingia si wapi, yaani ameingia kwenye vitu mbalimbali ambavyo havina tija.
Sawa ndio. Yaani umeomba lift unataka upige honi.
Nakupiga honi moja kwa moja.
Sawa.
Kitu kingine hapo Kukizungumzia ni udanganyifu, na ndo kama alivyosema Nyamiti, unakuta kuna wimbi kubwa sana la matapeli wako mtandaoni.
Ndio.
Yeah.
Yaani achilia mbali tu labda mtu anakwambia nauza vitu kwa njia ya mtandao sijui nini, lakini kuna hata hao matapeli ambao wanakwambia tuma kwenye namba hii.
Yeah.
Sawa? Na wenyewe wako huku huku, lakini sasa unajiuliza huyu amepata wapi hizi namba za watu wote?
Wako huko huko huko.
Utakutana sijui na namba ya mtaalamu, umetumiwa meseji kwamba bonyeza namba hii uweze kuongea na mtaalamu, sawa?
Mara unganishwe na nani?
Lakini sasa mimi ninachojiuliza, kuna namba ambazo zilikuwa zinatumwa na mitandao, sawa?
Yeah.
Kwa mfano mitandao hii ambayo tunaitumia kwamba bonyeza namba hii alafu tuma hiyo namba ambayo imekutumia hiyo meseji ya utapeli.
Yeah.
Unaweza ukafanya, lakini nini ambacho kinafuatia?
Maana yake kwamba inaonekana matokeo hayapo.
Hakuna. Yaani matokeo hayapo. Sasa hata kama nikituma kwa siku nyingine pia hii namba ambayo imenitumia meseji ya utapeli, nini ambacho kinafanyika? Hakuna.
Lakini pia tukiendelea hapo hapo, madhara ambayo mengine yametajwa kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye swala la ndoa limeharibu familia nyingi.
Kwa asilimia kubwa.
Maana mtu, hebu jiulize, imagine mtu ameoa, lakini pia unaweza kukuta mtu anaangalia picha ambazo pornographic zinaangalia kwamba mbona mke wangu mimi sioni vitu kama hivi, au pengine mke anaangalia mbona mimi sioni vitu kama hivi, ajiulize nampata wapi huyu
Zile pornographic material.
Na inachangia pia kupunguza nguvu za wanaume.
za vijana.
Sawa, sio unanielewa eh? Kabisa serious, kwa sababu kitaalamu, mimi naomba niseme kitaalamu hii.
Kitaalamu. Ndio.
Na naomba niseme kitaalamu, unajua wanawake wengi sasa hivi unakuta kwamba wanalalamika kwamba kwa nini yani mume wangu hana nguvu za kutosha, si ndio?
Vijana.
Ndio, ndio.
Mimi naomba nikurudishe kwenye uasili afu nikupeleke kwenye kitaalamu kwa sababu sawa kwa sababu pale mwanzo kipindi cha maadili kwa maana ya uasili,
Naongea na Ndorosi asikie. Maana anatumia sana.
Yeah.
ulikuwa unakuta mwanamke amevaa vizuri,
Yeah.
Ndio.
amejitanda, amevaa sketi ndefu,
Amejistiri, ndio.
Kabisa.
amejistiri.
Yeah.
Maana yake mwanaume alikuwa anashawishika kwamba yani akija kufikiria kwenye swala zima la kuingia kwenye mambo ya mahusiano anakuwa yuko na nguvu ya kutosha.
Yeah.
Lakini leo hii tunakutana na wanawake ambao wamevaa nusu uchi, sio ushanielewa? Maana yake hata ile appetite, sawa?
Nilishasema hivi Nyamiti kwamba
Imeshachukuliwa kawaida.
Sawa, ile appetite kwamba mimi nikisha kutana na wanawake wawili wote mapaja yako nje, labda pengine nyonyo linaonekana, sawa?
nilishasema Nyamiti. Inaonekana
Yaani mwanawake mimi inaniondoa kwenye ule uhitaji wa yale mambo.
kwenye uwepo. Na Nyamiti mimi nasema kila siku nasema hivi, wanawake sasa hivi wakitoka nyumbani, cha kwanza ambacho anakiwaza kwamba nivae vipi wakanionaje.
Umenielewa? Sawa, Wakanioneje?
Yaani sio kwamba nijistiri.
Sasa Joshua, utakubaliana na mimi pamoja na yale Dindolosi kama nasikia na Joyce amka hapa unatusikia kwa uzuri zaidi kwamba mwisho wa siku sasa mwanaume unapokuja kumpata mwanamke, maana yake wewe unachokwenda kule ni kwenda yani kama kutimiza haja, yani kimsingi ile hamu na appetite ya wewe kushiriki inakuwa imeisha.
Sawa, nakusikia kabisa.
Imeshaisha, ndio maana tunasema
Mwisho wa siku unakuta kwamba mzunguko wa kwanza wa pili chali. Tunasema wanaume wa siku hizi hawana nguvu za kutosha za kiume, wanaume wada.
yeah. Wanaume wada, wanaume wada. Luiza, naona dakika okay.
Sawa, naomba niruhusu simu hapa kwa msikilizaji kupitia 076786 2775, lakini pia 0688105435. Msikilizaji una nafasi ya kupiga simu hapa studio, lakini pia ujumbe wako mfupi tunauhitaji vizuri kabisa kupitia The Morning Cup ya asubuhi ya leo. Tuambie pia mitandao ya kijamii, uwepo pia wa utandawazi, je, unaharibu vijana wa sasa au ndio unawasaidia vijana hapa? Nikianza na ujumbe mfupi hapa huku nisubiri simu yako. Anasema mimi mchungaji Papa Masai, mitandao ya kijamii ina faida kwa wanaojua kuitumia vizuri, pia
Sawa.
Ndio.
ina hasara sana kwa wale wanaotumia vibaya. Mbarikiwe hapo studio. Sawa, asante, ubarikiwe pia. Lakini pia anasema mitandao ya kijamii inaharibu sana hususan vijana wa sasa. Jasema naitwa nani? Sawa, asante.
Luiza, naomba niongezee kwa huyo wa kwanza aliyesema kwamba ina faida kwa wanaojua kutumia.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano, mtu anataka kuanzisha biashara au anatafuta kazi, anatafuta wafanyakazi, anatumia mitandao ya kijamii, lakini pia mtu anaweza akaposti biashara zake kule tukaziona, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo hayo ndiyo matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii.
Ya mitandao. Na ndo tija yenyewe sasa.
Lakini hata kama ukibadilishana mawazo na watu ambao wamefanikiwa kupitia mitandao ya kijamii, ndio tija tunayohitaji, sawa?
Kwa ajili ya maendeleo ya vijana na hata watumiaji pia.
Lakini sio kutapeli watu au kudanganya watu.
Sio?
Nadhani sasa wakati Joyce anazungumza ndo pale tutaka tujikite wakati tunaelekea kumaliza kabisa kwamba mada yetu ilikuwa inazungumza matumizi ya mitandao ya kijamii yana tija gani kwa maendeleo ya vijana.
Yeah. Mm.
Tumezungumza vitu vingi kama hasara, na hasa ni kutokana na wale ambao hawajui kuitumia, lakini kiuhalisia ni kwamba mitandao hii imekuwa na tija kubwa sana kwa wanaojua faida zake, hasa kwa wale ambao wanataka labda kwa ajili ya kubrand.
Ndio.
Mm.
Kwa kweli ni platform nzuri au ni sehemu nzuri ambayo unaweza kubrand kazi yako kwa urahisi zaidi. Tumeona vijana wengi wamekuwa wakijichimbia, labda kuna kitu wamekigundua, kuna biashara ameamua kuanzisha, anatumia mitandao ya kijamii, anaweka namba zake, unakuta anajulikana. Watu wengi wanamjua kupitia mtandao, lakini hawajawahi hata kumuona.
Yeah.
Ndio.
Kwa maana kwamba kwa mtu akitumia vizuri, basi tunaona ile tija kwa maendeleo ya vijana. Utakuta ni kijana mdogo lakini ameajiri watu zaidi ya, kwa mfano tuna watu ambao tuna mifano. Kuna mtu anamiliki Mwendo Kasi TV, ni mwanafunzi wangu.
Yeah.
Yule kijana ana wafanyakazi wengi sana.
Yeah.
Na kila wanapokwenda wasanii kama kina Diamond, sio akina nani, anaenda nao. Kwa maana kwamba yule tayari ameshajua namna gani ya kuweza kutumia mitandao ya kijamii vizuri.
Na ikawafaidisha.
Anaweza anaishi Dar es Salaam, ana kodi, analipa na familia, ndugu zake wana nani.
Anakula vizuri.
Kwa hiyo maana kwamba sasa hiyo ndio tija ambayo tunasema na watu wajifunze ambao wanatusikiliza.
Yeah.
Lakini mbali na hivyo kwamba tumesema inaweza kusaidia kupanua biashara.
Kabisa.
Inakusaidia mitandao ya kijamii kupanua biashara, watu waweze kuijua katika kimataifa.